Bwana, leo ni siku muhimu sana, ni siku maalum sana kwa wapendanao ambao niko nao hapa mbele yenu. Ni siku moja ambayo hawatakuja kuisahau katika maisha yao ya kila siku. Sasa tupate mawili matatu kutoka kwao ili waweze kutuelezea, kwa sababu hii ndoa ambayo imefungwa hapa mbele yenu ambayo mmeiona ni ndoa ambayo ni ghafla sana, imetushangaza na imetushtukiza. Kwa sisi hatufahamu kitu chochote, tumsikilize bwana harusi na bibi harusi ili tuweze kujua imekuwaje kuwaje yani. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh mwanangu.
Kama sasa PM, hii ndoa ni ghafla sana.
Kama kawaida. Ni PM au Hussein?
Hussein.
Hussein.
Hussein, Sheikh Hussein.
Yes.
Hussein nani?
Hussein PM.
Hussein PM.
Yes.
Madam hapo.
Lushmini.
Nani?
Lushmini.
Lushmina.
Yeah.
Lushmina nani?
Hussein.
Lushmina Hussein, Lushmina PM.
Lushmina Hussein. Lushmini Hussein PM.
Yes.
Lushmini Hussein PM.
Yeah.
Okay, sawa. PM, tunahitaji kujua, tunahitaji kufahamu Mrs PM wako umemuoa kwa mahali?
So Mrs. PM, Mrs. Hussein.
Mrs Hussein umemuoa kwa mahali ya kiasi gani, na uliwaza kitu gani mpaka ukaamua kufunga ndoa ya ghafla? Maana umetushtukiza, tujapata taarifa yoyote, lakini naona watu wameitika, mwitiko umekuwa mkubwa sana, umejaza.
Mimi nafikiri mali ilikuwa msaafu tu.
Koma, sio msaafu.
Ni msaafu tu jamani.
Sio msaafu.
Ni msaafu na milioni 5.
Yes, bora asome sawa, kwa nini wewe sawa?
Ilikuwa msaafu pamoja na milioni 5.
Msaafu na mali ya milioni 5.
Yes.
Kweli kweli na, umesema jina lako nani?
Lushmini.
Lushmina, Lushmina Hussein.
Lushmini.
Lushmini Hussein PM. Ehe, Lushmini, kwa hiyo umeolewa kwa mali ya shilingi ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5.
Na Qur'ani.
Na Qur'an au msaafu?
Msaafu.
Safi. Okay, sawa. PM, tutarajie nini kutoka kwako? Ndio tunatarajia nini kutoka kwako?
Kama mtarajie familia, kwa sababu unajua baada ya ndoa kinachofuata ni familia tu, hamna kitu kingine tofauti na hapo.
Okay, sawa. Sasa PM, kuna kitu kimoja ambacho tulitaka kufahamu. Sawa. Tunahitaji kufahamu kitu kimoja. Ilikuwaje mpaka ukaamua kumuoa Lushmini? Yaani ulifikiria nini, uliwaza kitu gani? Kwa sababu Lushmini ana utoto mwingi ambao wengi tunaujua, tunafahamu. Ana madhaifu mengi. Kwa hiyo wewe tunahitaji tufahamu sasa, yani ilikuwaje kuwaje, au kuna mtu alikushauri?
Kiukweli bwana, haya mambo mengine ni ya nje. Ukweli wa ndani ni kwamba Lushmini ni mwanamke mzuri kwangu, mwanamke ambaye amekamilika na anafaa kabisa kunikamilisha. Kwa hiyo mimi kwa experience yangu namtambua kama mwanamke bora sana kwangu. Ndio hivyo tu.
Hana shida yoyote.
Hana changamoto yoyote. Unajua mambo mengine ya kwenye mtandao ni kurushana rushana roho tu. Na wakati mwingine mitandao siku hizi inataka vitu vya design hii. Lakini kwenye uhalisia wa maisha Lushmini ni mwanamke mzuri na kila kitu anafanya kwa kiwango cha juu sana.
Okay, sawa. Okay, Miss nani Lushmini PM, tutarajie nini kutoka kwako katika ndoa yako? Yani unatuahidi nini?
Jamani, Benibati.
Benbati tena?
Benibati na watoto.
Ehe, madam.
Watoto.
Tutarajie watoto.
Unataka watoto wangapi?
6.
Na kuongezea sita nyingine 12 jumla.
Tutarajie watoto 12.
12.
Timu ya mpira.
12. Rais atatoka hapo, mbunge atatoka hapo, wote atatoka hapo.
Ndio.
12.
Yeah.
Watoto 12 tutarajie. Samani tuna yule ni si ndo mama mkwe yule? Hebu muite mama mkwe kidogo.
Mama mkwe. Njoo. Anaogopa mwenzako hawezi. Mama mchungaji.
Mama mchungaji.
Ongea.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Salama.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Mama, tuna mawili matatu tunahitaji tuyapate kutoka kwako. Hawa ni watoto wako. Katika hii ndoa yao tunaamini kabisa umeibariki kwa mikono miwili na umeipokea, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Haya, sasa tunahitaji uwape baraka zako watoto wako. Unawapa baraka gani na unatarajia nini kutoka kwao?
Mimi nawaomba tu wakaishi kwa amani. Basi tu amani tu ikatawale katika ndoa yao, wasisikize maneno ya watu. Ndoa imeshapita, ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Jamani, beribati inapiga kwa beribati inapiga, toka tukafurahie, tumeshachoka sasa.
Bye jamani, Benibati. Tufurahie, tumechoka.
Bye bye.